Moja kwa moja kwenye mada ambayo nitaizungumza. Kwanza naomba tuitizame siku ya kwanza ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipomaliza kula kiapo chake. Kabla ya hapo, baada ya msiba mkubwa tuliopata wa rais wetu marehemu Dr. Magufuli, watu wengi wa Tanzania wengi na hata pengine wa nje wengine walikuwa na mashaka makubwa, lakini yeye kama rais alikuwa na mzigo mkubwa zaidi kwa mambo yafuatayo. Kwanza, kwa mara ya kwanza katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuna aliyetegemea siku moja tutakuwa na rais mwanamke, au sio kweli? Lakini pili, wengi hawakutegemea kwamba, na hasa kwetu sisi Waislamu, kwamba siku moja tutaongozwa na mwanamke. Sio watu wa Kristo, hata Waislamu. Tatu, akawa na mzigo wa jinsia kwamba mimi ni rais, ni mwanamke. Watanzania hao hawajazoea. Nne, ni Mzanzibari. Mambo yote haya manne aliyokuwa nayo kichwani siku ya kwanza kabisa, lakini kwa kuonesha ukakamavu wake, uzoefu wake, akasema mimi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni amiri jeshi mkuu. Nafikiri mnaikumbuka hiyo statement. Si swala la jinsia, ni swala la kwamba yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni amiri jeshi mkuu wa Tanzania. Haya ni mafanikio makubwa sana kuweza kuhimili mambo haya makubwa manne ambayo kwa mtu wa kawaida tu yangemshinda. Wako watu walidiriki hata kusema hatozidi miezi 6 atakuwa ameondoka, mambo yatamshinda. Wapo na tunawafahamu. Wakawa kama wale fisi wanaongoja mkono udondoke ili wautafune. Mama Samia ametimiza mwaka mmoja with the records ambazo Mheshimiwa Spika hapa amezieleza na sisi hatuna muda nazo. Lakini amesimamia demokrasia. Amesimamia demokrasia kwa maana ya kwamba alielewa tuna mapungufu katika kipindi kilichopita na kuna haja ya mambo fulani lazima yaelekezwe. Akakubali mwaliko wa Baraza la Vyama vya Siasa kukutana na viongozi wa kisiasa wa taasisi mbalimbali ambao ni wadau katika siasa. Akazungumza nao na akasema mambo yafuatayo. Kwanza, akakubali kwamba zipo kasoro, nadhani makasoro hizo sasa tupige mstari, maana hakuna mkamilifu ndani yetu. Akapiga mstari pale na akasema niko tayari kukutana na viongozi wa kisiasa na viongozi wengine wote ambao wanafikiria tutasaidia katika kuleta demokrasia ya kuelewana, ya kupendana, lakini kubwa ya kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Mwalimu alisema hivi, kiongozi nzuri ni yule anayetembea kwenye kiapo chake na kwenye maneno yake. Ahadi hii rais aliitoa mara tu baada ya kuapishwa. Ametimiza, tumekutana naye. Akasema katika kundi lenu hilo, andaeni timu ambayo itakuja kuishauri serikali ili tupige hatua katika mambo ya kidemokrasia hapa nchini na kuacha yale mapungufu ambayo yapo. Ndio kikaanzishwa kikosi kazi kina wajumbe 24. Ndani yake unawasoma hapa na maprofesa wawili wako katika kikosi kazi. Na mimi bahati nzuri nimebahatika kuwa makamu mwenyekiti wa kikosi kazi. Profesa Mkandara ndio mwenyekiti wa kikosi hicho. Mbona mpigi kofi jamani? Huyu ndio Rais Samia, anatembea kwenye kiapo chake, anatembea kwenye maneno yake. Tumemaliza kazi ya kwanza, tumekwenda kumwona. Akasema jambo la kwanza ni kuhakikisha vyama vya siasa vinafanya mikutano yao bila ya matatizo yoyote. Leo ruhusa ya vyama vya siasa, kinachobaki ni kuboresha kanuni, ili ametoa agizo moja kwamba hakuna siasa za kutukanana, tushindane kwa hoja.
Twende tukashindane kwa hoja, sio matusi, sio kejeli, sio kudharau, na lazima tuheshimu utawala, na ndio maana kuna neno utawala bora. Tumefanya hiyo kazi na nategemea wakati wote vyama vya siasa vitaanza kufanya shughuli zake za kisiasa, za mikutano, kuelimisha sera zao na katiba zao na kadhalika, ili hatimaye waingie kwenye uchaguzi. Huyo ndio Samia anatembea kwenye maneno yake na kiapo chake. Katika jambo ambalo hasa nyinyi vijana, mimi nimekuwa naibu waziri wa mambo ya ndani nilikuwa miaka 32, kijana mdogo sana wakati wa Mwalimu. Akasema siku yote Hamad, unapoitwa katika shughuli ya kiserikali au shughuli yoyote ile ya kikatiba, ya kisheria, usiache kwenda. Whether unataka au hutaki, usiache kwenda. Maana utakapokwenda utapata fursa ya kusema kile ambacho unacho. Nasikitika sana, tumepata mitihani mara nyingi. Chama cha CUF 1995, mimi niligombania uwakilishi, nikawa mwakilishi. Tukawa tunasusia vikao vya baraza la wawakilishi. Rais akakasirika pale, watu 18 tukakaa jela miaka mitatu. Miaka mingapi? Mitatu. Tumetolewa na mahakama ya rufaa. Wenzetu wamekataa kuingia kwenye baraza la wawakilishi. CUF ilikuwa na 50% ya wajumbe baraza la wawakilishi, leo wana watu watatu kwa kugomea. Nikakumbuka maneno Mwalimu, ukipata fursa ya kushiriki, shiriki, ingia ndani ya ile ngoma yenyewe ukacheze. Nawahusia sana vijana, mimi mzee sasa kidogo, msikubali kuingizwa katika vurugu, msikubali kuingizwa katika migomo isiyo na sababu, kwa sababu hatimaye wewe ndio utakaathirika. Mimi I've been in jail for 3 years, watu 18. Juzi rafiki yangu mzee Mbowe, ndugu Mbowe, baada ya mahakama kusema ana shauri la kujibu, mama akasema hapana, mtu mzima, mtu mzima, akasema futeni kesi. Huo ni utawala bora. Mwalimu alisema kuna rais na urais. Rais ni 75%, urais ni 25%. Rais ni katiba, sheria, kanuni. Urais ni ubinadamu. Mama aliiacha katiba ifanye kazi yake, mahakama ifanye kazi yake. Alipofika pahala akaona sasa mamlaka inaweza kuingilia, akatumia 25%, akasema ondoeni kesi mahakamani. Utawala bora, unataka nini? Ameenda kwenye ziara rasmi ya serikali Belgium, akasema hapana, kuna Mtanzania mwenzetu, kuna ndugu yetu, kijana wetu, kijana wangu, nikamuone nikamsalimie. Niambieni ni kiongozi gani duniani ametoka akaenda akamuona mtu aliyekimbia nchi kwenda kuonana naye nje akazungumza naye? Niambieni mmoja tu. This is Samia. Huyo ndo mama nani? Huyo ndo nani? We are all human beings, but few are human. Samia is human. Utu na ndio silaha kubwa ya kuongoza nchi. Kiongozi ambaye ndani yake hana ile 25% ya utu, anashika tu katiba na sheria, itamshinda nchi kuongoza. Ndio Mama Samia alipotufikisha leo. Ametoa mwelekeo sasa wa namna gani tutaendesha demokrasia nchini kwetu. Amesema mwenye mawazo yote ayapeleke kwenye kikosi kazi, tuyafanyie kazi ili hatimaye nchi yetu tuingie katika mfumo wa demokrasia na utawala bora, bila ya kupigana, bila ya kuumizana, bila ya kudharauliana. Heshima ya Watanzania ibaki kuwa intact. Mimi nawaomba sana tumuunge mkono rais wetu. Mimi natoka chama cha upinzani, lakini chama changu sera yake moja ni kuheshimu utawala ulioko madarakani. Maana Mungu anaposema, wale wanaojua Qur'an anasema atullah rasul al amri mkum, mtii Mwenyezi Mungu, manabii wake na yule anayekuendesha. Pili, kama kiongozi huyo anafanya mambo mazuri ya nchi, hivi unachohitaji ni nini zaidi? Nani alikuwa hahitaji wanafunzi hapa wapate elimu nzuri?
Nani hahitaji vijana wetu, watu wetu wapate maji? Nani hahitaji vijana wetu vijijini huko wapate umeme na kadhalika, kama alivyosema Mheshimiwa Spika hapa? Haya ni maendeleo makubwa, tunahitaji kutoa support. Kama mwaka mmoja tumefika hapa, mimi naamini katika kipindi cha miaka 5 tutakwenda vizuri. La mwisho kwa sababu ya muda, utawala bora ni kutambua mfumo wa serikali. Mwalimu alisema hivi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatokana na kuwepo wa Jamhuri ya Tanganyika wakati huo na Jamhuri ya ZANZIBAR, zikaungana ndio ikapatikana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anayedharau hilo ni mjinga na hatusaidii katika taifa letu. Leo watu wanamwambia mama, oh, unachukua pesa unazipeleka ZANZIBAR na kadhalika na kadhalika. Mama ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukisoma katiba zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba ya ZANZIBAR, inaelezea uwepo wa mfuko wa pamoja wa fedha, inaelezea mikopo na misaada ni swala la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kinachopatikana katika hilo, kuna fraction lazima ipelekwe ZANZIBAR. Havunji katiba, havunji sheria. Mheshimiwa Spika ni mwanasheria, anafahamu hilo. Kuna watu wamemhoji mama hili, Mheshimiwa Rais, na wanalikuza tu kipumbavu pumbavu, kijinga jinga tu, kwa sababu ile Mwalimu aliyosema, asiyetambua kwamba kulikuwa na Tanganyika huru, kulikuwa na ZANZIBAR huru, tukaungana tukapata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio hiyo ambayo leo inakuwa served katika vile vile mambo ya mikopo na misaada. Nyinyi vijana ni vizuri mkayajua haya, kwa sababu fitna kubwa, chokochoko kubwa zinaanzia katika mambo ambayo huyafahamu. Naomba tena mwisho, msikubali kushiriki katika mambo ambayo hayaleti tija kwa taifa. Rais amesharuhusu kabisa tufanye siasa za kistaarabu zitakazoleta maendeleo kwa watu wetu, kwa sababu mfumo wa vyama vingi vya siasa sio kushika dola tu peke yake, ni pamoja na kuhakikisha maendeleo ya watu yanapatikana na yanalindwa pamoja na rasilimali zao. Hiyo ndio kazi ambayo tunatakiwa kufanya. Kwa sababu ya dakika 5, unaona nishaanza kutembelewa hapa. Nawaomba sana tumtakie mama heri na fanaka rais wetu, tumtakie maisha marefu, afya njema, atuongoze na atuongoze mpaka pale Tanzania itakapoingia katika uchumi wa kwanza. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Hamad Rashid, najua una mengi ya kusema na hata hivyo nimekuheshimu kutokana na historia yako, kwa hivyo umeongeza kidogo, lakini tunakushukuru.